Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaambia Mungu ni asante kwa ulinzi, ni asante kwa mambo makubwa ambayo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yetu. Ni kuzidi tu kumtumainia Mungu na kuzidi kusali. Mungu atutetee na Mungu atupiganie katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 23. Tutasoma mstari wa 32 alafu 38 hadi 43. Waliwachukua pia watu wengine wawili wahalifu wauawe pamoja naye. Vile vile maandishi haya yalikuwa yamewekwa juu yake: huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa msalabani alimtukana akisema, Je, si kweli kwamba wewe ndiwe Kristo? Basi jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi pia. Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, wewe humwogopi Mungu hata kidogo? Wewe umepata adhabu hiyo hiyo. Wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyotenda. Lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Kisha akasema, E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamjibu na kuambia, kwa hakika leo utakuwa pamoja nami peponi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa wakati huu na kwa hili somo. Haya maneno ni maneno ambayo mimi na wewe yafaa tuichukulie kama sala. E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. Ni maneno ambayo inamaanisha kwamba inaashiria kwamba unajua huyu mtu anaenda wapi, unajua huyu mtu ni nani, unajua huyu mtu ni Mungu, anaenda wapi, Ako na mamlaka gani, na ndio mwenye kutoa uzima wa milele. Ndio tunamwambia atukumbuke. Tuambie Mungu atukumbuke. Na pia ni ishara kubwa ya unyenyekevu. Unyenyekevu na pia kukubali kwamba sisi ni wadhaifu, sisi ni watenda dhambi, hatustahili, ila huyu Kristu, huyu Yesu akitukumbuka atatustahilisha. Hatustahili, lakini Yesu akitukumbuka anatustahilisha. Yesu ambaye amejaa huruma atatufanya hata kile ambacho hatungeweza kupata kwa nguvu zetu, kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Kile ambacho hatungeweza kupata hata kwa nguvu zetu, kwa sababu sisi ni watenda dhambi, Yesu atatufanya tufanye nini? Tukipokee. Tafanya tukipokee. Wana Padre Pio, tuwe na tabia ya kuambia Yesu, nikumbuke Mungu. Unaposikia mtu akikwambia unikumbuke, kuna vile anapitia hali ambayo sio rahisi. Kuna vile anapitia changamoto fulani hapa na pale, lakini anajua ukimkumbuka hiyo changamoto itamuondokea. Ukimkumbuka, kuna vile Mungu au kuna vile hiyo changamoto itamwachilia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna vile hiyo changamoto itafanya nini? Itamwachilia. Kwa hivyo tunaambia Yesu, e Yesu unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. Tunatambua kule ambako unaenda na tunatambua wewe ni Mungu. Nikumbuke, tukumbuke. Ujue Yesu anapokukumbuka, hata kama wewe ni mwenye dhambi kiasi gani, unapata unasamehewa. Anakuosha na unakaa vizuri.
Inakuosha na inakuwekea mambo yako inakuwa salama. Tumsifu Yesu Kristo. Inakuwa salama. Weka imani yako kwake Kristo na umwambie akukumbuke. Mtu akiwa na njaa alafu akuambie niko na njaa nikumbuke, inamaanisha nipe chakula. Kama ana mavazi inamaanisha umpe nini? Mavazi. Tumeambiwa kwenye somo letu leo, walichukua pia watu wengine wawili wahalifu wauawe pamoja naye. Mnajua vizuri kwamba Kristo hakuwa na kosa. Hata walimpeleka kwa Herode, kwa Pilato, kwa makuhani, hawakuweza kupata kosa lolote ndani ya Kristo. Lakini kwa hila walimkamata Kristo, kumsulubisha na kupitia hizi vitu zote, kumpitisha kwenye hizi vitu zote, kumwaibisha. Na sasa hapa wanachukua wahalifu wawili aende kuuawa pamoja, waende kuuawa pamoja na nani? Na Yesu. Yaani kumfanya Yesu aonekane mchafu. Ili hata mtu akitoka huko, mtu ambaye anajua wahalifu, hata kama hajui Yesu atasema, oh, kumbe hawa wahalifu wote, kumharibia jina. Kutaka kuharibu heshima ya Kristo. Chukua wahalifu wawili waende wauawe pamoja na nani? Na Yesu. Yaani hata mtu ambaye hajui Yesu akiona tu wahalifu wawili atasema, oh, kumbe hawa watu ni wahalifu watatu, walikuwa wanatusumbua kwenye kijiji chetu, walikuwa wanatusumbua kwenye mtaa. Kwa hivyo wanamchafua nani? Yesu. Hata mara nyingine hata sisi unapata watu ambao wanataka kukuchafua wanakuchanganya na watu ambao tayari ni wachafu ili kutengeneza kesi yao ya kusema wewe ni mtu mbaya.
Na kusema wewe ni mtu mbaya. Tunapoishi na watu tuwe makini. Hivi ndivyo watu wanataka kuunganisha watu wengine, wakitaka kuchafua wanakuunganisha na watu ili watengeneze kesi yao ikuwe kubwa ya kusema wewe ni mhalifu, wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu mchafu, wewe ni mtu ambaye, yani watengeneze kesi yao ya kukudhuru, ya kukuumiza, ya kufanya maisha yako ikuwe magumu. Vile vile maandishi haya yalikuwa yamewekwa juu yake: huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua hawa watu walikuwa wanafikiria wanamdhihaki Kristo, lakini Kristo ni mfalme. Kuna vitu vingine ambavyo watu wanaweza fikiria wanakudhihaki, lakini hawajui wanasema ukweli. Kristo ni mfalme, lakini hao waliandika kama dhihaka, waliandika kama kitu ya kumkejeli, kwa sababu huwezi shika mfalme umfanyie hizi vitu ambazo watu walikuwa wanafanya. Sasa walikuwa wanafikiria wanamdhihaki, lakini ukweli Kristo ni nini? Ni nani? Ni mfalme, lakini ufalme wake si wa ulimwengu. Ufalme wake sio wa huu ulimwengu. Huwezi kuwa unachukua mfalme unamuunganisha na wahalifu. Sasa walikuwa na mdhihaki, ile hali walikuwa wanasema ukweli, huyu ni mfalme, bila wao kufanya nini? Kujua. Mmoja wa wale wahalifu, Sikumbuka Kristo ameshikwa na wahalifu wawili, wamemuunganisha na wahalifu wawili. Mmoja wa wale wahalifu waliotundikwa msalabani alimtukana akisema. Sasa huyu mhalifu jiulize, anapata wapi hizi nguvu za kumtukana Kristo? Pata wapi hizi nguvu? Alimtukana akisema, je, si kweli kwamba wewe ndiwe Kristo? Basi jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi pia. Jiokoe mwenyewe na jiokoe na sisi. Alimtukana Kristo.
Na wote wako kwenye mateso, wote wanatesekea pale msalabani. Kumbuka yeye anastahili, anayopitia anastahili, amefanya uhalifu, ametenda uhalifu, lakini Kristo hajafanya chochote. Lakini anafanya nini? Anatukanwa hata pale msalabani. Hata pale msalabani Kristo hajapokea huruma yoyote. Hata pale msalabani Kristo hajapokea huruma yeyote. Anatukanwa. Wakati mwingine usitarajie kuhurumiwa, usitarajie watu kusikilia huruma, wasema gai tunahurumia huyu mama anaumia. Hapana, watakutukana tu, watakufanyia tu vitu vibaya. Je, si kweli kwamba wewe ndiwe Kristo? Basi jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi pia. Sijui anataka aokolewe atoke hapo kwa msalaba aendelee kuenda kutenda uhalifu au nini? Yaani hata haoni aibu. Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, wewe humwogopi Mungu hata kidogo? Wana Padre Pio, naomba ili swali, wewe humwogopi Mungu hata kidogo? Nizungumza na wewe na mimi na sisi sote. Fear of God. Mara nyingi watu hawamuogopi Mungu hata kidogo. Ukisikia jinsi watu wanavyoongea, mambo wanayofanya, jinsi wanaweka mikakati yao ya uharibifu, ya nini, ya kesho, ya mwaka ujao, jinsi wanavyotishia wengine maisha, utajua kweli watu hawamuogopi Mungu hata kidogo. Watu hawamuogopi Mungu hata kidogo. Watu hawamuogopi Mungu hata kidogo. Tuombe sana ulimwengu, watu wasipoteze hofu ya Mungu.
Tuombe sana ulimwengu usipoteze hofu ya nani, ya nini? Ya Mungu. Tukipoteza hofu ya Mungu, tusipomwogopa Mungu, tutakuwa tumeisha. Huyu mhalifu mwingine anamwambia, umuogopi Mungu? Wewe umepata adhabu hiyo hiyo, hata yeye yuko hapo kwa msalaba kama mimi, kama wewe, na unamtukana hivi, ako kwa uchungu jinsi unavyoumia. Na anaongeza, wewe na mimi tunastahili, maana haya ni malipo ya yale tuliyotenda. Wewe na mimi tunastahili, kwa maana haya ni malipo ya yale tuliyofanya, tuliyotenda. Lakini mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Mtu huyu hakufanya chochote kibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani huyu mhalifu ni kama anahubiri sasa, na anaenda kupokea wokovu kwa dakika ya mwisho. Mungu wetu anaokoa watu kila wakati, dakika yoyote, bora wewe umpe nafasi katika maisha yako. Bora wewe umpe nafasi katika maisha yako. Huyu mhalifu wa pili alichangamkia fursa. Sasa sikiza anasema namna gani? Baada ya kumkemea anasema, kisha akasema, E Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. Tuchangamkie fursa. Huyu hajamtukana, amejua kwamba wakiangalia matendo hastahili, lakini kama ni kukumbukwa tu, Mungu mwenyewe atamstahilisha na ataingia katika ufalme wa Mungu. Tuwe watu wa kuchangamkia fursa, tuwe watu wa kujirudia, watu wa kumwogopa Mungu. Tukimwogopa Mungu atatenda mambo makubwa katika maisha yetu. Tumwogope nani? Mungu. Sasa ona, amejishindia. Yesu akamjibu na kuambia, kwa hakika leo utakuwa pamoja nami peponi. Mhalifu ameingia mbinguni. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu, kujirudia, kunyenyekea na kutambua Yesu ni nani. Huyu ambaye yuko mbele yangu hapa, huyu ambaye hata kama tuko naye kwa msalaba, yeye ni mtu tofauti, ni nani? Na akaingia katika ufalme wa mbinguni. Alichangamkia fursa ya dakika za mwisho. Huu ni wokovu wa dakika za mwisho. Yule mhalifu mwingine badala ya kuchangamkia fursa, yeye anamtukana Kristo. Sasa ona, tuambie Mungu, Tuambie Kristo, e Yesu, unikumbuke wakati utakapoingia katika ufalme wako. Hatustahili. Ni kwa neema ya kukumbukwa tu tutaweza kuingia. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa wana Padre Pio wote. Tunaomba neema ya kukumbukwa. Kristo, tukumbuke. Sisi ni watenda dhambi, tumekukosea kwa njia moja nyingine, lakini Mungu tunaomba usiangalie katika dhambi zetu, ila tu kupitia kwa neema yako uweze kutukumbuka, kutuondolea makosa yetu na kutustahilisha katika kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Tukumbuke katika familia zetu, tukumbuke katika mahali petu pa kazi, tukumbuke katika parokia zetu, tukumbuke katika maisha yetu ya imani, afya zetu ya mwili na roho, tukumbuke katika kila jambo ambalo tunafanya. Kristo, tunajua hatustahili, lakini ni wewe ambao unaenda kutustahilisha. Tupe neema ya unyenyekevu. Tuwe watu wa kunyenyekea, tusiwe watu wa kuongea mbaya. Tusiwe watu wa kuongea vibaya. Tukutambue na tukufuate. Nashukuru Mungu Baba, tunashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio. Endelea kutuombea. Tuombee neema ya kunyenyekea, ya kukubali makosa na neema ya kuomba Kristo atukumbuke katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwakumbuka na mbarikiwe tu sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.